Wewe si mwanaume, tafuta hela kihalali sasa.
Kuma la mamako wewe, tena na uboo, njoo nikuulize uboo mkunduni.
We mama yako wewe ulizaliwa kwenye mkundu.
Mpendwa mteja,
Kuna tapeli limetuma message anasema nafasi za jeshi zimetoka, wale tuliomba nafasi za jeshi. Maskini mimi hata jeshi hiyo siwezi hata kwenda. Jamani, hizi rasta ni jeshi. Ngoja tumpigie tumsikie. Habari sasa hizi?
Halo. Salama. Habari za huko?
Salama, sijui wewe.
Salama, unaendeleaje?
Hatujambo kabisa. Nimepata message kuwa nafasi tulizoomba za jeshi zimetoka.
Eh bwana, nilikuwa nauliza tu uhitaji bado upo?
Aha. Uhitaji bado upo.
Namba yangu hii bwana, sio nikumbuka.
Hebu nikumbushe, maana tumeomba muda mrefu sana hizi nafasi.
Mimi yule ndugu yako bwana.
Nani?
Kipindi kile kuhusu mimi ni yule ndugu yako tuliongea kipindi kile kuhusu habari ya kazi.
Kuhusu jeshi.
Ndio, niambia kaka, naomba unisaidie. Niambia kwambia sawa, tunaona
Hapo sasa nimekusoma sasa. Kwa hiyo sasa utaratibu upoje hapo sasa?
huyu kijana yuko wapi?
Kijana yupo hapa sasa hivi anafanya mazoezi ya mpira mara nyingi. Maana baada ya kuomba muda mrefu nafasi kaona ngoja ingie kwenye mpira kwa sababu zimetoka itakuwa ni furaha kwake sasa.
Basi ungemtumia tu details zake kwanza ili tuandae fomu. Tumia tu majina yake yote matatu, mwaka, tarehe, moja.
Fomu na majina yake matatu na kitu gani kingine?
Unitajie tu, watu nitumie tu kwenye message majina yake matatu, mwaka, tarehe, mwezi aliozaliwa, mkoa, wilaya, kijiji cha chini, unaweka nambari yake ya simu ya mzazi.
Ni kila
Alafu unaweka na nambari ya NIDA. Nambari ya NIDA
nambari ya
ya NIDA.
NIDA. Nambari ya NIDA hapo sasa ndio changamoto kwa sababu sikamaliza form 4 juzi tu hapo.
Haya, nitumie basi details zake na iweka na chini namba ya simu.
Vitu vingine vinavyohitajika maana tunyoshane tu moja kwa moja kwamba ili mradi nijue hapo kama ni.
Wewe unaviangalia wewe kitahitajika nini tena kingine? Viangalia wewe kitahitajika nini tena kingine? Viangalia wewe kitahitajika nini tena kingine?
Kwa hiyo ninachotakiwa ni majina tu, hamna kingine chochote.
Wewe tuangalie kitahitajika nini tena kingine, tunyoshe moja kwa moja.
Ndio hiyo ninyooshe vitu gani vingine tena maana tapeli mkubwa. Oya tapeli huyo hapo huyo. Ngoja nimpigie tena kama atapokea. Halo. Sasa kiongozi, mbona umekata simu sasa? Eh?
Nakusikia, ongea bwana.
Sasa umekata simu ina maana haupo serious.
Niko busy na kazi, niko busy sana na kazi.
Kwa sababu mimi nakuuliza maswali nijue utaratibu mwingine nini, maana hapo tusije tukatoa majina kwa niambia sijui bado kitu fulani, tunyoshane kabisa. Au hapo serious na kazi yako?
Mbona mimi nimekuuliza wewe? Mimi nimekuuliza pia swali zuri tu.
Sasa ndo ukate simu sasa mimi
Mbona sasa unashinda kujibu? Unaviangalia kitafuata lini?
sawa, mimi nitakujibuje sasa ikiwa umekata simu?
Haya, ongea sasa. Unaviangalia mimi kitafuata nini?
Eh?
We
Sasa tukutane kambini hapo.
uje hivi hivi, uje hivi.
Umesikia?
Yaani uje mkundu nje na mimi niandae ubole upachike mkundu.
Wewe tapeli mkubwa huko, huu mwaka haibiwagi mtu choko wewe, tafuta kazi za kufanya.
mpendwa mteja, simu yako imesubirishwa. Tafadhali.
Naita.
Halo.
Tafuta kazi za kufanya ndugu yangu, mimi tapeli mwenzio vile vile.
Bwana, Mungu anakuwa kama mwanamke rafiki yangu, shida nini? Mbona pia simu wewe pointi hauna shida nini rafiki yangu? Kama na utafutaji wake. Kwa mimi nimezaliwa na wewe au?
Wewe si mwanaume, tafuta hela kihalali sasa.
Kuma la mamako wewe. Tena na uboo, njoo nikuulize uboo mkunduni.
We mama yako wewe ulizaliwa kwenye mkundu.
Mpendwa mteja, simu yako imesubirishwa.
Oya apokee sasa hivi. Tulia, hii namba nitakachoifanya. Subiri.